Na ana watu wa nguvu. Mtu mmoja pale, najua mzee kiongozi alikuwa analipa fungu la 10 milioni 2, anavuna vitunguu milioni 20. Hiyo ni kwa vitunguu, acha mahindi, acha didi. Ni 2009, kumbuka sio juzi. Sema amina. Na kweli akaenda akaanzisha. Na leo matokeo mnaona hapa. Mshangilie Bwana Yesu. Hongera sana. Mimi nafikiri ndio maana ye alishaamua tangu 2000 akasema naacha. Ye zamani unajua ni mkulima. Anasema sasa mashamba yote na kodi. Maana hii mashamba inaniletea shida, muujiza usitokee. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio watu wa BRC wamempata mchungaji. Yeye ni mkulima, alikuwa kipindi kile 2009 huko kijijini, yeye ndo ile nyumba mliyoona ndio mtu wa kwanza kujenga nyumba ya bati kijijini. Kwa hiyo akasema mashamba yote na kodi, na achana na mashamba, nimuone Yesu, nione baraka zangu kwa Yesu. Na Yesu ameonekana. Mpe Yesu makofi. Kwa hiyo hongera sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote kihuduma, ijapo mimi ni mtu wa Mamire, lakini kihuduma nafikiri mlikuwa na baba yake Mzee Umbu. Lakini kihuduma pia Mzee Umbu ni baba yangu pia. Sema amina. Kwa hiyo yule mzee usimdharau, amezaa majembe ya nguvu. Shangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo naomba sasa, kwa sababu nimekuja kwa shughuli maalum ya jimbo. Umeshasikia tuna harambee, lakini Biblia inasema kila jambo lolote mnalofanya fanyeni kwa neno la Bwana. Si sawa jamani, eh? Leo tunataka tuangalie jumbe unaosema wajibu wetu ni nini baada ya kuokoka. Wajibu wako ni nini baada ya kuokoka? Tuangalie wajibu kama 3 au 4, Mungu akitusaidia. Wajibu wetu ni nini? Sikiliza. Kama ingekuwa umeokoka leo na parapanda ya Mungu inalia leo, tungekuwa hatuna wajibu, maana tunaenda mbinguni. Lakini kwa sababu umeokoka na bado uko duniani, bado unaishi, lazima kuna wajibu ambao Mungu anataka kwetu. Mimi nilipookoka, niliokoka kijana mdogo nikiwa mwanafunzi wa shule ya msingi. Niliokoka kwa ujumbe mmoja. Mchungaji alikuwa amehubiri jioni kwenye maombi. Alikuwa amehubiri ujumbe unaosema, akahubiri, ni mwinjilisti. Akahubiri Yesu anakuja sasa hivi. Yesu anakuja sasa. Kwa sababu mimi nikaona na kweli akahubiri, na kama naona, alafu akaonyesha jehanamu iko pale. Chagua. Sema amina. Mimi nikasema pote ambale kuchagua ni kwa Yesu. Nikaokoka. Kuna kitu nataka nikueleze. Jumapili imeenda ibada, akahubiri akasoma sehemu ile inayosema hatujui saa wala. Nikasema sasa, kwa sababu ya uchanga wangu, nikasema huyu jamaa bwana ananichanganya. Juzi anasema anarudi sasa hivi, mimi nimeokoka. Leo anasema hatujui saa. Sasa uone kama nilikuwa nimebakia kwa neno ile Yesu anarudi sasa hivi, nisingeendelea mpaka leo. Lakini kwa sababu baadaye neno la Mungu likawa nasoma, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo kuna wajibu. Kuna wajibu kabisa. Baada ya kuokoka wewe unatakiwa ufanye. Namba moja. Namba moja. Wajibu wetu wa kwanza ni kumwabudu Mungu na kujaa Roho Mtakatifu. Hiyo ni namba moja. Kumwabudu Mungu na kujaa Roho Mtakatifu. Tunaposema kuabudu ni tofauti na kuja ibada. Unisikilize kwa makini. Tumia muda mfupi sana kwa sababu nina shughuli. Ibada ni jambo lingine, lakini kuabudu ni jambo lingine. Unaweza ukaja ibada lakini moyo wako hauabudu. Sema amen.
Unanisikiliza lakini kitu nasema. Kwa hiyo wajibu wetu, ibada au kumwabudu Mungu ni wajibu wetu. Haya maandiko tunasoma yote kwa pamoja, pamoja na kujaa Roho Mtakatifu. Tunasoma Yohana 4, Injili ya Yohana 4:23 na 24. Biblia inasema waabudu halisi imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na, hebu sema roho na, roho na. Maana yake nini? Kuna watu wanaabudu katika roho na uongo. Sijui kama unanielewa. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba nirudie tena na tena. Sema amen. Waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na, maana yake nini? Biblia mpaka iseme hivyo, maana yake kuna watu wanaabudu katika roho na uongo. Anaabudu lakini ndani yake hajaabudu. Na huyu mtu utamgundua wakati wa shughuli. Sema amina. Yaani utamgundua wakati wa shughuli. Wakati wa kawaida wa kusifu, kurukaruka, kucheza cheza, kuruka, kuimba kwaya, wakati huo hakuna asiyeshindwa. Kwanza hata shetani hana upinzani na kwaya. Hana upinzani na kuimba, maana kuimba imeruhusiwa mpaka mbinguni. Huyu mtu ambaye anaabudu katika roho na kweli, wakati kuna shughuli ndani ya kanisa, kuna mambo yanahitajika, maana yake mimi sina muda, maana yake kuna maombi, atakuja maombi. Sema amina. Sawa jamani, eh? Kuna utoaji, atatoa, kwa sababu ndani yake kuna Mungu. Mungu ni roho, na waabuduo imewapasa kuabudu katika roho na tena. Biblia inasema Mungu anawatafuta watu wa aina hiyo waabudu bila unafiki. Sema amina. Akiabudu ameabudu, akisifu amesifu. Jina la Bwana libarikiwe. Moyo wake uko tayari usiku na mchana. Hiyo ni wajibu wako. Tukitekeleza wajibu wetu, Mungu atatekeleza ya kwake. Mwambie jirani yako usimlazimishe Mungu. Fanya wajibu wako. Sema amen. Mungu anasema na wewe. Unajua asubuhi mama moja alishuhudia mpaka akasema Mungu, elfu si ndogo sana, shilingi 1000. Akasema Mungu aliniambia msaidie yule mama 1000. Mimi nikakataa kataa. Mungu anazidi kuambia mpaka mama ameondoka pale. Roho wa Bwana kwa si mpe, alikuwa na shida Bwana, mpe 1000. Sio hana, anayo. Lakini hajaelewa. Anasema baadaye nikamtuma binti wangu wa kazi, maana yeye ana duka. Akamtuma akamwambia mwambie yule mama arudi. Sema amen. Akampa ile 1000. Baadaye yuko mama mwingine, kuna hitaji lake la 70,000, kuna kitu kwenye duka lake, kuna kitu anataka aweke la 70,000. Akasema mama moja rafiki yangu akanipigia, akaniambia bwana, ile hitaji lako, jambo lako, ile kitu ya 70,000 nimeipata, kwa hiyo nitakutumia boda boda, lipa tu 3,000. 1000 ilitoa 70,000. Makofi kwa Yesu. Usikilize Mungu. Usipambane na Mungu. Fanya yale ambaye ni wajibu wako. Ibada ni wajibu wako. Kukubariki Mungu atakubariki. Sema amen. Nawaambia kuokoka ni chakato mrefu. Wewe ambaye umetendewa muujiza, sema amina. Umepokea uponyaji, sema amen. Usiache kuabudu, maana shetani hajaondoka bado. Na dhambi huwa haing'olewi. Mnanisikiliza? Dhambi inakatwa. Dhambi haing'olewi moja kwa moja. Usidanganyike. Ndio maana unaona watu ni maarufu, wahubiri wakubwa, watu wazuri ndani ya kanisa, walikuwa wazee wa kanisa, leo na wamerudi nyuma. Ingekuwa dhambi ingeng'olewa, angerudi nyuma. Wachungaji wazuri wenye nguvu, leo ana mke wa pili. Dhambi haing'olewi, dhambi inakatwa. Na ukitaka wanasema Watu wanasema ukitaka mti uoze, ukikata mti unaota chipukizi. Ila ukitaka uoze unajazia maji. Kila siku maji inatembea hapa juu, mti hautaota. Kwa hiyo ukitaka, ndio maana nimeweka Roho Mtakatifu. Kila siku weka muna, iwe nyumbani iwe kanisani, unamruhusu Roho wa Bwana, unaabudu katika roho na kweli, unatembea katika roho na kweli, njiani unatembea katika roho na kweli, kwenye shughuli yako unatembea katika roho na kweli, mahali popote unatembea katika roho na kweli, unatembea katika roho na kweli. Utaona ndani yako una amani siku. Piga kelele kwa Jehova. Haleluya. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani hapo hata wewe una haja ya kukemea pepo. Pepo haji. Mnakemeaga pepo kwa sababu mlimkaribisha. Sasa unapata shughuli ya kukemea. Mimi sikemeage pepo. Hata angekuja mama yake bundi. Sema amina. Siku moja amekuja amekaa karibu kabisa na chumba changu bafu, akasema Mimi nafikiri yeye anafikiri mimi nitamkemea. Namkemea nini? Tulishamalizana na Yesu tangu 83. Haji kwangu. Cheni hiyo mchezo. Mama akanisema, baba, unasikia? Nikamwambia bundi, nikaongea tukamwambia wewe piga pambio yako, ukimaliza uondoke. Nikaona bundi akaondoka kwa sababu pambio hiyo haipokelewi na mtu yoyote. Unapokea pambio ya bundi. Bundi akina nasema la la la. Hapo unapokea pambio yake. Puza, sema amina. Haleluya. Shangilia Yesu makofi mengi sana. Puza. Siku moja nikiwa kule juu, mzee mmoja mganga wa kienyeji, nilikuwa nashuhudia. Akanitishia, nikamshuhudia, nikamkuta anakaa na wazee, mganga anayeheshimika. Nikamshuhudia. Mzee akasema, wewe kijana, wewe unanijua isi, wewe unaniaibisha mbele ya wazee. Unaniambia niache tumbako yangu mbele ya wazee, mimi na heshima zangu. Nikamwambia mwenye heshima ni Mungu. Unajua aliniambiaje? Akaniambia kama wiki moja umemaliza, mimi sio mzee katika nchi. Mimi nikasema nijibu hivyo hivyo, nikasema na wewe kama wiki moja umemaliza, mimi Yesu hajaniita. Yeye amenitishia. Na mimi sikuomba chochote juu yake. Ni hiyo tu, kwa sababu yeye amesema, mimi nikarudisha majibu. Bahati mbaya, si nzuri si mbaya. Mzee baada ya wiki si akafa. Kitongoji ikakaa, akasema kwa sababu ni mpagani, huwa walio hai si wanahubiriwa. Wale watu naye ni noma, wakanipigia simu. Kaambia bwana, ule mzee fulani uliyepambana naye si umesikia yeye, basi wewe ndio utakuwa mhubiri kwenye msiba huo. Nikasema hiyo inalipa. Tekeleza wajibu wako, sema amen. Haleluya. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi, kaeni humu Yerusalemu mpaka upokee uwezo unaotoka. Ukipokea nguvu ya Mungu unatembea naye. Nguvu ya Mungu sio msalaba wa nje, sema amina. Sio msalaba ule watu wanaweka hapa, msalaba inatembea inashuka hapa. Nguvu ya Mungu inakaa ndani. Roho wa Mungu anakaa ndani. Mamlaka ya Mungu inakaa ndani kwako. Unatembea naye mchana na usiku, katikati ya wachawi, katikati ya majini, katikati ya mapepo. Unatembea kwa sababu una Yesu aliye hai. Oh, haleluya! Tekeleza wajibu wako, kazi nyingine mwachie Yesu. Akiona yote ina fumbi, anasafisha ya kwake, anakaa. Wengine mtajua. Anayejua wajibu wake ingetakiwaje? Hiyo majibu mnayo, mimi si tayari majibu unayo. Ukishaona Mkristo yuko namna hii, hajui wajibu wake. Kwamba yeye amekuja kibosi bosi hapa. Hamna cha bosi hapa. Sema amina. Hapa wote ni watoto wa Mungu. Umri mkubwa mdogo. Tukifika mahali pa heshima tutaheshimiana. Si sawa jamani? Lakini tukifika mbele ya Mungu tunamheshimu Mungu. Na kiranja mkuu wa darasa hili ni mchungaji. Ndio headmaster. Ndio mkuu wa chuo hiki cha Yesu. Wengine mna kipara zenu, lazima mheshimu mkuu wa chuo hiki cha Yesu. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Huyu amesoma degree 66. Degree ngapi? Si tumesoma degree 66. Pamoja na kwamba elimu yangu ni darasa la 7, nilipitia upande huu. Sema amina. Nilipitia upande huu wa Yesu nikasoma degree 66. Na Mungu alinipa neema. Kweli bibi, shule la 7 nilifaulu kwenda sekondari mwaka wa 84. Lakini kwa sababu tulikuwa kwenye familia duni na sekondari wakati ya gharama, mimi nimekuwa na mama bila baba. Kwa hiyo mama akaniambia, kwanza nimekuweza shule ya msingi, mwisho wako. Kwa hiyo nikaenda kwenye kibarua. Kwa hiyo nilikuwa napiga kibarua, baadaye nikaingia kwenye biashara. Sema amen. Baadaye nikaingia kwa Yesu, nafanya biashara ya Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo ni wajibu wako kuabudu na kumheshimu Mungu. Yaani katika hilo ukifanya, Mungu anafanya vitu vyake. Namba mbili, wajibu wetu ni kumtolea Mungu. Siwezi nikafafanua sana aina ya matoleo kwa ukubwa. Nisikilize. Tukisema matoleo tunamaanisha hivi. Neno matoleo ni jumla yoyote. Ndio maana mimi nataka kuzungumza jumla yoyote. Ndio nasema matoleo. Hapo kuna sadaka, si ndio? Taisemea, hapo kuna zaka, hapo kuna shukrani, hapo kuna nadhiri, hapo kuna michango, hapo kuna harambee, hapo kuna sadaka ya dhamiri. Kama yule mama Mungu anamwambia fanya hivi. Lakini hawa watu ambaye Mungu anasema nao ndio wale waabuduo halisi. Hii usiache. Ana jembe anabeba ya kwangu, alafu anaokota na kuni, mimi natembea zangu. Unajua wanawake, anajua wajibu wake. Nyumbani tukifika nimelala kidogo, alafu namuuliza, hii chakula haijaiva. Anasema, baba subiri. Sio unajua ni wajibu wake. Kwa hiyo kulipa zaka ni wajibu. Ni mahesabu. Sema amina. Biblia inasema anayekula zaka kwenye Malaki anasema wewe unayekula zaka unakula nini? Laana. Wangapi wanataka kula laana? Mimi nawaambiaga shukuruni, kama hamtaki kulipa zaka mmenisaidia. Kwa sababu mkilipa zaka mimi natumia nakula laana yako. Kama we mwenyewe umekula, kula laana yako mwenyewe kama Yesu anaruhusu. Kwa hiyo ndio maana siku zaka zikiwa nyingi lazima niombe sana, kwa sababu naenda kula laana za watu, magonjwa ya watu, umaskini wa watu. Sasa shukuruni, mimi nakula umaskini wako. Haya, hutaki kula umaskini wako mwenyewe. Usiniangalie kwa macho mabaya hapa. Sema amina. Kwa nini tugombane kwenye vitu ambavyo ni wajibu wako? Iko Biblia. Biblia si mnayo? Nyingine mnayo kwenye simu. Kasome Malaki, si unajua? Hata sikusomei basi. Kwanza ulishasomea miaka ya kutosha ufanye. Ngoja nikupe rungu. Sema amina. Sema amina. Bwana, mimi katika maisha yangu tangu ujana wangu, sema amina, kati ya vitu nilikuwa nimelinda ni zaka mpaka na leo. Ndio maana mimi mpaka leo siku moja kijana mmoja akaniambia, wewe mzee Sarwat, kila wakati yani mbona una furaha? Unajua mtu nina furaha kwa sababu pesa iko. Kama hela hakuna kuna furaha. Alafu mtu mwenye ambaye hana hela ana njaa. Kila wakati anakula tu, anakula tu na hela hana. Anakula yote na ya Mungu. Ametupia ulako kwa sababu mwizi lazima atupie ulako. Into ainu mudirizka hamba, chapati, mandazi, supu. Paka anavimbiwa, anafikiri akijaza tumbo moja kwa moja ni afya. Hiyo tumbo sasa inakuwa tumbo ya kuvimbiwa. Watu wenye amani wakija hata chai moja tu asubuhi, tumbo lake lina amani kwa sababu wameheshimu Mungu. Chakula imeombewa, imebarikiwa. Haleluya. Toa zaka. Ni wajibu wako matoleo ya zaka. Ni Biblia inasema wewe katika kitabu cha, naomba nisomee andiko moja. Kitabu cha Korinto wa kwanza 4:1-2. Korinto wa kwanza 4:1-2. Tazungumzia haya mawili tu alafu twende tuombe.
Korinto wa kwanza 4:1-2 kama sikosei.
Tasoma. Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili
Ni wa pili. Korinto
Wakorintho wa kwanza
4:1 dasi. Hiyo. Mtu na atuhesabu hivi. Sisi ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena bas mtu aonekane kuwa wewe ni wakili. Yaani watu wengine mpaka hata uhubiri, hata useme umuhimu wa jambo. Kama sasa hivi tunasema tuna mkutano wa injili unagharimu milioni 17. Choyo anasema unapata wapi hiyo hela? Mimi mwenyewe milioni 17 sijawahi kufanyaje? Alafu Choyo anasema hii yote ni ya nini? Milioni 17 wanajenga gorofa. Unajua kumwambia mtu asiyejua hela kwamba kuna hela kubwa ina matumizi. Lakini si tungekwambia matumizi ya ile hela ni kama haitoshi, kwa sababu anakuja wainjilisti 60 wa taifa. Ngapi? Kwa siku 8. Ya. Makofi kwa Yesu aliye hai. Sasa kama mpaka leo ni 100, maana wainjilisti wa taifa wako 200 na kitu. Wanaweza kafika 200. Yaani nchi hii itapigwa. Yaani mara nyingine hata hiyo siku zote kabla ya mkutano wa pale atakuja mwinjilisti hapa, atapiga injili hapa au pale. Itapigwa kote kote, itapigwa Babati yote. Sema amina. Haleluya. Si tunataka tumuonyeshe Yesu aliye hai, sio Yesu wa mafuta na chumvi. Maana watu wameteswa na chumvi, mafuta, na wakati mimi nashukuru kwa sababu hapa ninyi mna ushuhuda. Kama mchungaji anawaombea kwenye simu mnatapika, chumvi iko. Wala hata ye mwenyewe hayupo hapo. Maana anayeponya sio mtu, ni Yesu. Anayeponya sio mimi, ni Yesu aliye hai. Kwa hiyo neno la Yesu linafika popo. Kwa hiyo ninyi wagonjwa wa Babati wenye matatizo wote mtatapika. Siku moja nilikuwa mwaka juzi nahubiri pale Sawe pale chuoni. Siku ya kwanza watu hawajaja. Siku ya pili nikahaja, siku ya tatu nikageuza gia. Na kweli kwenye mji ule mpaka mchungaji anasema hawajagi, alishaniambia. Nikasema sasa Yesu siondoke hapa mpaka kieleweke. Nikasema sasa Yesu nakutuma huko huko kwenye vyumba wanakokaa, shughulika naye, pepo ingia kila nyumba, furuga. Fikiri si una mchezo. Nenda muulize mchungaji. Nikashangaa kila nyumba, wanawake wengine ni wazazi, wameacha watoto ndani. Kwa, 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 kwa. Tumepiga maombi mpaka saa 5 ya usiku siku ile. Maana unaomba hapa utashangaa pale pale. Mpaka nilitafuta watu wa hudumu. Mungu anashughulika. We tekeleza we. Wewe sikuhubiri uwezi. Tuache wale wanao Mungu ambaye amewakubali, sio uwezi, kiwango chako unaweza. Na Biblia katika Rumi inasemaje? Inasema, hebu soma Rumi 10:10 alafu twende kwenye shughuli. Leo tunatanguliza kutoa alafu maombi baadaye. Kwa sababu Yesu yu hai, ndio aliyekupa afya, ndio aliyekupa uhai, ndio aliyekupa amani. Leo unaishi kwa neema ya Mungu, na hii neema itaendelea, maana Bwana atakubariki. Ukijiwekeza kwa Mungu, Mungu atawekeza kwako. Piga kelele kwa Yesu aliye hai. Piga kelele kwa Yesu aliye hai. Piga kelele kwa Yesu aliye hai. Haleluya! Wenye uhai wamshangilie Bwana Yesu. Narudia tena, simama juu kwa miguu yako. Wenye uhai wamshangilie Bwana Yesu. Narudia tena, ukiwa umesimama, wenye uhai wamshangilie Bwana Yesu. Rudia tena, wenye uhai wamshangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Mungu anafurahia utukufu. Mungu anafurahia sifa. Mungu anajisikia tukimwabudu katika roho na kweli. Ni wajibu wako kuabudu, ni wajibu wako wa kutoa. Funga macho yako niombe. Tutaomba baadaye kwa ajili ya mahitaji yako.
Tutawaombea wenye shida, lakini nataka nimshukuru Mungu. Sikilize Roho Mtakatifu, maana tunakwenda kufanya harambee ya nguvu. Wekeza kwa Mungu. Riko rabo sika ndalo. Robo shika akadai. Rabo saka rabo. Bwana awekeze kitu cha tofauti. Glory to God. Sante Yesu, tunakushukuru. Tukufu ni wa kwako. Wewe ndio uliyesema na watoto wako hawa. Ndio uliyenena na mkutano wako. Ndio ulioambiwa ya wapasayo kufanya kwa ajili ya kazi yako. Sante Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tazama tunakushukuru kwa sababu umesema na sisi. Umesema na mkutano wako Bwana. Ni wajibu wako kuabudu katika roho na kweli. Ni wajibu wako pia kumtolea Mungu sadaka mbalimbali, iwe zaka, iwe shukurani, iwe malimbuko, iwe michango, iwe sadaka ya upendo na ya dhamiri. Bwana aseme na wewe. Bwana akwambie ya kupasayo. Tuna wajibu wa kutoa kwa ajili ya michango yetu, sadaka ya mkutano. Bwana, sema na moyo wa mama yule, sema na moyo wa baba yule, sema na kila nafsi kwa kiwango chake. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Naomba sasa kaa chini.